Bora bado hujaenda. Alafu unalalaje hapa hata mgeni akiingia na kukuta eti umelala kwenye kochi wakati kitanda ipo? Tabia gani hiyo?
Nikuulize swali mke wangu. Kwa mfano umelala, umeota sasa. Ukaota unakimbizwa na simba, chui, mbwa mwitu.
Sipendangi hizo mandoto. Nikiota naweka pause naendelea kulala. Kwa sababu sizipendagi.
Ukakimbizwa na vifaru vile vya kijeshi, mbwa mwitu na wale watu wanaojilipua. Ungefanyaje sasa kama ni wewe?
Kama ni mimi kwa akili langu la haraka haraka, nitalala chini alafu nafunika macho. Si itakuwa mimi sijawaona. Watapita. Au kama ikizidi saa ingine naweza nikachanganyikiwa paa nikazimia. Au nikazimia au kufa una danja chap chap.
Ungekufa?
Mimi ningekufa hizo.
Ah, basi mimi ni jasiri. Mimi nimekimbizwa na mavitu yote hayo.
Ukawakwepa.
Hamna.
Hujakimbia?
Sijafa lakini nimejikojolea tu.
Ah. Wewe HD unasemaje? Kwa hiyo HD unataka kuniambia kwamba kujikojolea ni ujasiri?
Wewe si umekufa kwenye ndoto?
Si bora kufa upate demu mpya. Wewe ujikojolee useme umeota alafu unajisifia ni jasiri. Kwanza mkojo wenyewe inanuka banana. HD acha kutandika banana. Unakunywa pombe za ajabu, mkojo inanuka kitu ya ajabu. Ni mara 10 kufa, ungekufa tu wewe. Wewe kwani wewe ukifa kuna faida gani? Au kuna hasara gani? Kuna saa mimi nakumbuka nyuma hivi, kwa nini nilifanya chaguzi ya wewe wakati kuna watu wa maana mimi nilikataa? Kwa kweli hapo ndio najuta. Yaani mtu sasa hivi akitokea ananipa kopo ya mkaa, mimi naona uere tu tubadilishane na kopo.
Badala hata uwaze gesi, bado unawaza mkaa.
Ya nini gesi? We gesi, thamani ya gesi ni kubwa kwako. We hauna thamani ya gesi, thamani ya tena ni kuni hata sio mkaa. Ha! Pale kesho ukumbafu lako.
Kumbe ulitaka na mimi nife kwenye ndoto upate mwanaume na sifi sasa.
Bora ungekufa mimi hata Ningeolewa tena kibongo.
Tena ushukuru hata mimi nimekojoa hii ndogo hii. Kwa ile vita ile je ningetoa kubwa.